Hii ni Ayo TV kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo wakili wa mmiliki wa IPTL Harbinder Seth ameielezea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa puto lililopo tumboni mwa Seth limeisha muda wake na asipobadilishiwa litamsababishia kifo. Katika kesi hiyo, mbali na Seth, mshtakiwa mwingine ni James Rugemalira, ambapo wanakabiliwa na mashtaka 12 ya uhujumu uchumi na kutakatisha fedha na kusababishia serikali hasara. Hayo yameelezwa na wakili wa Seth Alex Balomi mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi baada ya mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Leonard Swai kueleza upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika na wanaomba ihairishwe. Baada ya kueleza hayo, wakili Balomi amedai kwa mujibu amri ya mahakama, mteja wake Seth alipelekwa kufanyiwa vipimo hospitali ya taifa Muhimbili, lakini hadi leo hajapatiwa majibu yake ya vipimo wala kupatiwa matibabu. Amedai kuwa mshtakiwa huyo ana puto tumboni na limeisha muda wake, hivyo linapaswa kubadilishwa mwishoni mwa mwezi Oktoba. Pia amedai kuwa wanaomba upelelezi ukamilike, kwani upande wa mashtaka unaonekana umezembea sana na watuhumiwa wanateseka jela bila sababu. Hata hivyo, wakili Swai amedai kuwa Seth alipelekwa hospitali Oktoba 13 mwaka 2017 na alipokea matibabu kutokana na vipimo vya daktari, lakini majibu ni siri ya daktari na mshtakiwa na sio vya kuongelea mahakamani. Kuhusu swala la upelelezi wanaendelea kulifanyia kazi. Baada ya kueleza hayo, hakimu Shaidi amesema mahakama ilitoa amri kwamba Seth apelekwe hospitali na amepelekwa, hivyo daktari amekamilisha kazi yake, mawakili wanaweza kwenda kuulizia kuhusu vipimo vyake. Pia amesema upande wa mashtaka ufanye unavyoweza kuhakikisha upelelezi unakamilika na amehairisha kesi hiyo hadi Novemba 10 mwaka 2017. Kwa habari zetu nyingi zaidi tembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika website yetu ya millardayo.com, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.